Kwingineko, idara ya misitu nchini imetoa onyo kwa wakazi wa kaunti ya Garissa wanaojishughulisha na uchomaji makaa kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kamanda wa misitu kaunti ya Garissa Naseeb Mwamusi amesema idara yake itaendelea kushika doria katika maeneo ambapo biashara ya makaa inaonekana kunoga. Akizungumza baada ya upanzi wa miche zaidi ya 100 kusherehekea miaka 20 tangu kubuniwa kwa mamlaka ya kusimamia mazingira, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Issac Kimitei aliwarai wenyeji kupanda miti wakati huu wa mvua ya vuli ili kukabiliana na changamoto za tabia nchi.
Kama ofisi yetu ya Forest kaunti ya Garissa, tunajaribu kadri ya uwezo wetu, tunafanya patrols. Niko na kikosi hapa ambao wamehitimu na hiyo kazi ya ku control mambo ya uchomaji wa makaa, wanaijua vizuri sana. Kwa hiyo tuko na program ya kufanya patrols, tunashika watu na kuwashtaki. Huwa tunafanya baraza, tunafanya uhamasisho, unakaa naye, unaongea naye, unamweleza, anakuelezea shida zake.
Minajili ya upanzi wa miti ya leo ni kuweka hamasa katika jamii, kuweka hamasa katika idara zote za serikali ili tuweze kushikana mikono kuhakikisha kuwa tunaweza kupanda miti kwa wingi ili tuweze kukabiliana na makali ya tabia nchi ama kwa Kiingereza inaitwa climate change.
Kabla ya leo, kwa mwaka huu Young Muslim Center and Schools imepanda miti 950. Tuko na ratiba hasa ya kuboresha mazingira.